Na alipofika umri wa miaka 12 alianza kazi za biashara. Akiwa na miaka 12 alianza kazi za biashara. Hapa kuna mafunzo kwa watoto wetu. Leo tunalea watoto mpaka miaka 20, hajitambui, hajiwezi, hajimudu kwa chochote, anamiliki simu ya 500,000 mpaka 6, mnunua vocha mama. Basi maisha ya watoto zetu yapo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 12 ameanza biashara. Kwa hiyo na sisi watoto wetu umri huo wa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam malezi yake, tuanze kuwapa watoto michakato namna gani wanaweza kujiamini na kujitafutia maisha, lakini mwisho wake kuweza kupata wepesi katika gurudumu hili tulilonalo. Kutakia rehema na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya yote, naomba nashukuru viongozi walioandaa jambo hili, lakini pia nashukuru kamati ya mbele na niwashukuru wote waliohudhuria katika ukumbi wetu huu pendwa kabisa katika jambo letu hili adhimu lililokusudiwa. Na wakati nakuja nimepata kusikia kwamba hadhara hii imebeba kumbukizi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa ndo makusudio. Na mimi naomba nitumie fursa hii kuongea machache, lakini natarajia niwaachie maswali mengi sana. Mshughulike na haya maswali, ikibidi Rabiul Awwal hii mpaka Rabiul Awwal ijayo tuambizane maswali ambayo leo nimewaachia, maanake mtaondoka na kazi mkaifanye. Alhamdulillah, Amina wakati ananipa ile jukumu pale pale nikajiwekea dondoo zangu, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Yani nimeandika zile nukuu tu, sijaandika zile sentensi zenyewe. Sasa kwa bahati, baada ya pale sikukumbuka tena. Leo niko Geza saa 4, Amina ananikumbusha uko wapi? Subhanal Malik al-Qudus. Kwa hiyo nimekuja na dondoo, nategemea historia kamili, mtaenda muisake, muitafute, alafu Rabiul Awwal nyingine tunapeana majukumu mimi na nyinyi. Mimi niongee vifungu vingapi na nyinyi mzungumze vifungu vingapi? Maanake hii hadhara itakuwa ya watu wote na waongeaji ni watu wote. Kwa hiyo sasa nimeanza kutanguliza udhuru wangu huo, usije ukasema alipokuwa na miaka 3 Mtume ilikuwaje. Hiyo ndo kazi yenyewe ninayokuachia. Kwa hiyo niingie moja kwa moja katika maudhui husika. Nasema hivi, jinsi gani tutamtambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wengine, ili mtu mwingine amjue Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi yake. Wewe unatakiwa umjuze vipi yule mtu? Hii ndo anwani nilionayo. Kwanza kabisa, binafsi nitaanza akiwa na umri wa miaka 4. Najua wote mpaka watoto tunajua amezaliwa Rabiul Awwal Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa. Lakini pia amezaliwa tarehe ngapi? Haya, mwezi 12 ndio tarehe yetu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mwezi 12 Rabiul Awwal, manake mfungo 6, sawa na April 20 mwaka 571. Mfahamishe mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe hiyo, na hata watoto wetu wajue hivyo, sio tu wamjue Mayele, wamjue mchezaji wa kitu gani, amekufa, ameajiriwa, anapata milioni ngapi kwa mwezi. Basi almuhimu ni watoto wanashughulishwa na mambo mengine. Kama hayo yana umuhimu, basi kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna umuhimu zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio tarehe alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika miaka 4, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata tukio, na hayo matukio ndio mimi nachukua chukua, mengine utakwenda umalizie. Kuna tukio lilimfika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 4. Na anaweza akatuambia tukio gani? Haya, la kupasuliwa kifua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipasuliwa kifua kuondolewa uchafu wa moyoni, ambao hiyo tofauti mimi na wewe kwamba yeye ni Mustafa, yeye amechaguliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ameandaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mipito yake yote aliyopita Allah kwa makusudi alifanya Mtume apite vile ili lengo litimie. Kwa hiyo akiwa na miaka 4 alipasuliwa kifua akiwa na michezo na wenzake wanacheza.
Walishangaa wale watu wakati wa miaka hiyo 4 analelewa na Bi Halima. Watoto wenzake walishangaa kimemtokea kitu gani Mtume sana, kama mtu aliyefanyiwa operation. Anakwenda kuambiwa Bi Halima anakuja anahangaika maskini mtoto wa watu, kwa sababu na yeye alikuwa anamlea tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa yatima, hana baba, na leo anazungumza, lakini muda si mrefu akawa amefiwa na nani? Na mama yake. Na wakati huo watu walikuwa na tabia kwenda kuchukua watoto wa watu wanawalea kwa ajili, yani kwa ujira wanaolipwa. Kwa hiyo watoto wale wenye wazazi wao walichukuliwa na watu wenye mali zao, akabakia Bi Halima hajiwezi, maskini, anaambiwa kukabakia mtoto mmoja tu yatima, ndo anapishana na wenzake, ng'ombe wake yani mnyama wake aliyempanda hana nguvu, anaambiwa huko unakokwenda wewe kabakia mmoja tu yatima, watoto wote wale wenye wazazi wao tumewachukua sisi. Bi Halima akatawakal kwa Mwenyezi Mungu, akaenda hivyo hivyo. Alipomchukua sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Halima, ule mnyama wake alikuwa hana nguvu kiasi alichelewa mpaka kumkuta Muhammad peke yake kijiji kizima, wale wengine wamechukuliwa. Sasa yule mnyama akawa na nguvu za hatari, anarudi kawapita wote waliokuwa wamepishana nao na kumwambia huko kabaki yatima, wote wanashangaa.
Sallu ala nabi.
Sasa Bi Halima wakati anamlea Mtume sallallahu alaihi wasallam alikumbana na mambo mengi sana, kwa sababu huyo ni kiumbe aliyeandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja ya hayo alikumbana nayo, alikuwa anacheza na wenzake Mtume sallam, ile hali iliyotokea kupasuliwa kifua, Bi Halima anakwenda pale anasikitika, anajiuliza afanye nini, akakuta alama tu za damu na nini, kila akiangalia haoni chochote tena, wala haoni kubwa. Alishaenda malaika wakafanya hayo waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wafanye. Kwa hiyo akiwa na miaka 4 Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimpata tukio la kupasuliwa kifua chake. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 6, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mama yake na akalelewa na babu yake. Akiwa na miaka 6 alifiwa na mama yake akalelewa na nani? Na babu yake. Na alipofika umri wa miaka 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa huyo babu yake, akalelewa na ami yake anaitwa Abdul Muttalib. Tuko pamoja mpaka hapo? Akalelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ami yake huyo, na alipofika umri wa miaka 12 alianza kazi za biashara. Akiwa na miaka 12 alianza kazi za biashara. Hapa kuna mafunzo kwa watoto wetu. Leo tunalea watoto mpaka miaka 20, hajitambui, hajiwezi, hajimudu kwa chochote, anamiliki simu ya 500,000 mpaka 6, mnunua vocha mama. Basi maisha ya watoto zetu yapo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 12 ameanza biashara. Kwa hiyo na sisi watoto wetu umri huo wa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam malezi yake, tuanze kuwapa watoto michakato namna gani wanaweza kujiamini na kujitafutia maisha, lakini mwisho wake kuweza kupata wepesi katika gurudumu hili tulilonalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, naondoka hapo mimi, maanake hapo hizo biashara kukazaliwa mambo mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 20 alishirikishwa. Umri wa miaka 20, kijana mwenye umri wa miaka 20, wale waliokuwa wakimlea walimshirikisha katika vita inayoitwa Harbu Fijar. Kama kijana alishirikishwa hii vita, wala hakuiandaa yeye, wala haikuwa katika mipango yake. Kumbuka ana miaka 20, bado hajaanza majukumu wala utume hajapewa. Ile jamii aliyokuwa akiishi nayo ni jamii iliyokuwa inapenda mamlaka. Kwa hiyo tayari magomvi yao yalikuwa ni magomvi ya kutaka madaraka. Kwa hiyo alishirikishwa Mtume akiwa na miaka 20 katika hii Harbu Fijar. Na hii itupe mafunzo kwamba tuwashirikishe na watoto zetu kazi za kiume, watoto wa kiume waziweze, na kazi za kike, majukumu ya kike, watoto wa kike waweze. Tusiwaache tu wakieleaelea, tusiwaache wakiwa na maamuzi yao, wapate vitu kutoka kwa wazazi wao, kutoka kwa wasimamizi wao. Nategemea Rabiul Awwal nyingine hapa tutakimbizana na watoto zetu, lakini tutakimbizana na majirani na walio karibu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 25, tukio lililopata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumuoa Bi Khadija. Kumbuka miaka 12 alikuwa anafanya biashara. Miongoni mwa biashara alikuwa akizifanya pia na za Bi Khadija. Kwa hiyo Bi Khadija alimkosesha. Hapa kuna mambo mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wakati anajichipukia alikuwa anachunga mbuzi, alikuwa anachunga wanyama, na kiongozi yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoandaa mitume yake, mitume karibia yote imechunga wanyama, na kiongozi mahiri Ni yule ambaye atapitia, kama ameweza kuwachunga wanyama ataweza kumchunga mwanadamu. Na hii ndio ilikuwa hekima yake kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mitume yake kwanza kuwapa viumbe vingine kuweza kuwa nao karibu, kwa kuwa wao wanaandaliwa kuwa ni rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25 hajateremshiwa wahai, amemuoa Bi Khadija. Kumbuka Bi Khadija alikuwa na ndoa mbili, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa ya tatu. Japo maarufu sana ile ndoa inayotajwa ya Bahala, ni baba Bahala ndo alimuoa, lakini alikuwa na ndoa mbili, ndoa ya tatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka nikulete mpaka pale kwenye fikra potofu wanazosema wasiopenda Uislamu na Waislamu, swala la watu kuolewa wake wengi, huu unatokana na uchafu waliorithi kutoka kwa mtume wao. Mtume alikuwa anapenda wanawake. Mtume si kitu gani? Yaani nataka nikwambie hiyo ni kauli mbaya na haipendezi kusikika mara kwa mara. Kwa hiyo ili tuweze kuisaidia jamii katika hali hii, ndio nataka nikulete mke wake wa kwanza Bi Khadija akiwa na miaka mingapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makafiri wanasema anapenda wanawake, anapenda wanawake, anaoa watu wazima. Anaipenda wanawake, anaoa watu wazima. Haingii akilini. Kwa hiyo huyo ndo mke wake wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mke ana miaka 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam matukio yaliyomkuta hayo ndio ninayodili naye. Akiwa ana miaka 40 sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa wahai rasmi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilianzaje? Wahai ulianza kwa ndoto za kweli, mambo mengi yalikuwepo hapo. Kwa hiyo hilo ndio jukumu nalokuacha nalo Rabiul Awwal hii mpaka Rabiul Awwal nyingine, ujue hiyo miaka ambayo mimi sikuitaja kulikuwa na nini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miaka 40 ameteremshiwa wahai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba utulivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ana miaka 45 aliamrishwa ahame kwenda Ethiopia. Lakini hapa miaka 40 alipopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya dawa ya siri. Alikuwa anafanya dawa ya siri, na miongoni mwa waliokubali haraka Uislamu akiwemo mkewe Bi Khadija radhiallahu anha. Lakini akiwa na miaka 43 akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aidhihirishe ile dawa isiwe tena ya siri, iwe ya wazi. Kwa hiyo kadiri siku zinavyokwenda miaka inakatika, walinganiwa wanakuwa ni wengi biidhnillah, Waislamu wanakuwa wengi alhamdulillah. Kwa hiyo haya ndio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa na miaka 43 aliambiwa aidhihirishe dawa, dawa alinganiwa wazi wazi, asiogope tena. Kwa hiyo alipofika miaka 45 ndo aliamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame, kuhama kwake kwa mara ya kwanza kwenda Ethiopia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipofika umri wa miaka 46 Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Hizo ndogo nataka kubwa zake.
alipofika umri wa miaka 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi kutoka kwenye safari yake ile ya Ethiopia kurudi katika mji wa Maka. Na alipofika umri wa miaka 47 Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba utulivu. Miaka 47 Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengwa yeye na familia yake. Yani walikuwa wanajizuilia jamii waliokuwa nayo, hawanunui wala hawamuuzii Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitengwa. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu kiasi. Naam, alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 50 alifiwa na mkewe Bi Khadija na alifiwa na babu yake Abu Talib. Mwaka huo wa 10 unaitwa mwaka wa huzuni, akiwa yeye Mtume ana miaka 50, alifiwa na vipenzi wake hawa wawili, vipenzi wake ambao walifanya jitihada kubwa sana mpaka mimi na wewe leo Uislamu huu tunauona katika mazingira haya tunayoyaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 51, ilitokea tukio kwake la kuhama kutoka Isra kwenda Miraj.
Na ndipo alipoteremshiwa, alipofunuliwa, alipopewa wahai na amri ya swala tano. Zile swala zilikuwa zaidi ya tano, ikaendaenda mpaka zikawa tano. Hiyo ndio kazi inayofuatia safari ya Isra na Miraji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwaje na ikazaa matunda gani? Matunda ni mengi, mojawapo kwamba ndio imetoka amri ya kuswali swala tano kwa Waislamu wote akiwa na umri wa miaka 51 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 52 walikuwa na makubaliano ya watu 12 waliotoka Madina kuja Maka kuja kufanya ibada ya eneo lile. Walikuja watu 12. Akiwa na miaka 52 Mtume sallallahu alaihi wasallam waliweka makubaliano, mateso unayoyapata katika huu mji wa Maka, ukija Madina tutakulinda, tutakuhifadhi, tutakusaidia, wakamwahidi vitu vingi sana hawa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kupitia hawa watu 12 akapata nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuhama Maka kwenda Madina. Tayari alishatengeneza namna gani anaweza akafika kwa kina nani na yepi ataanza nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vijana wale 12 waliokuja Maka wakaanza kukubaliana, wakayaweka wakayapanga na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuhama Maka kwenda Madina. Huo msafara ulikuja ulimkuta Mtume akiwa na miaka 52. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 53 alihama kutoka Maka kwenda Madina rasmi. Na hapa kuna mambo mengi sana ya kujifunza mimi na wewe. Safari yake haikuwa ya kitoto, safari yake haikuwa ya kawaida. Anahama katika mji wake usiku, anamwacha Ali amelala mle ndani, mpaka anakwenda katika gari Thauri. Wakakaa pale kwa muda wa siku tatu, wameandaa mipango, wameandaa watu, wameandaa mazingira sahihi kabisa mpaka wanakwenda Madina. Hali haikuwa ya kirahisi hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo tukio la kuhama, yeye alikuwa ana miaka 53. Lakini akiwa na miaka 54 Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunaisikia ile vita vya Badr, imetokea vita vya Badr akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 54. Na akiwa na miaka 55 Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatokea vita vya Banu Nadir. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 57 ilitokea kwake vita vya Ahzab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 58 ilitokea kwake ile Sulhul Hudaybiyah. Kama mnaisikia Sulhul Hudaybiyah, wakati wanapanga makubaliano Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraish na watu wa makabila mengine, namna gani wataweza kupata amani, namna gani waweze kuyaendea yale yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa Sulhul Hudaybiyah. Kwa hiyo hii ndio kazi inayofuatia. Ninaamini sote tuliokuja hapa tumetokea madarasani, tumetoka mbalimbali, tumeacha mavitabu na hatuna Watanzania desturi ya kusoma mavitabu. Kwa hiyo naomba mimi niwe chachu ya kukupa wewe msisimko zaidi wa kuweza kupitia vile vitabu ulivyoviacha nyumbani. Kwa hiyo Sulhul Hudaybiyah imetokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 58. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na miaka 59 ilitokea vita vya Khaibara, na ilitokea tukio la wao kuzuiliwa kufanya umra. Tukio hili la kuzuiliwa kufanya umra nitaelezea kidogo, naomba ukalisome sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda kufanya umra alizuiliwa, aliambiwa usifanye umra. Maswahaba wote walijipanga, walijiandaa kwamba wanakwenda kufanya umra. Sasa kwa sababu kuna kizuizi, ikawa kuna sintofahamu, wale wakali wakaanza kuonyesha maumbile yao ya ukali. Mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umu Salama akamwambia, ewe Mtume wa Allah, hakika maswahaba zako wanakasirika, hawaoni chochote kutoka kwako. Naomba nikunyoe nywele, kwa sababu kufanya umra miongoni mwa matendo ya umra pamoja na kunyoa nywele. Kwa hiyo Umu Salama akamwambia, naomba nikunyoe nywele, nikishakunyoa nywele maswahaba wataona umefanya kitu na wao watafanya kuliko ile kuwaacha tu hawafanyi chochote hata kujinyoa zile. Kwa hiyo Umu Salama alipomnyoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakaona pamoja tumezuiliwa, lakini kuna kitu kinafanyika ambacho ni cha ndani ya matendo ya umra. Kwa hiyo na kila sahaba akaanza kuchukua kichwa cha mwenzake, wakaanza kufanya nini? Wakaanza kunyoa na nywele na wakaridhika, wamepewa kitu mbadala. Haikuwa kwamba moja kwa moja ndio Kitu wamekifanya nje ya pale. Kwa hiyo hizi ni hekima na busara zimetoka kwa mwanamke mwenzetu. Nategemea kwamba na sisi tutakuwa na hekima na busara kama za Umu Salama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 60 yalitokea kwake mambo matatu. Jambo la kwanza ilitokea vita vya Mauta, jambo la pili ilitokea vita vya Hunain, jambo la tatu ilitokea vita ya Fathu Maka. Yaani ilitokea Fathu Maka, sio vita, ilitokea Fathu Maka, yani kwenda kuikomboa Maka. Akiwa na miaka 60 alitokea mambo matatu hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipokuwa na miaka 61 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ilitokea vita vya Tabuk. Mara nyingine huwa inaitwa vita nzito. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na miaka 62 akahiji hijatul wadaa, hija ya mwisho, na yenyewe ina mafunzo mengi na matukio mengi ya kujifunza mimi na wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri wa miaka 63 ndipo alipoiacha dunia na kuyaingia maisha ya barzakh na kuanza rasmi maisha yake ya akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 63 ameondolewa katika maisha haya tulionayo, ikiwa dini hii imekamilika kama Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe alivyosema kabla hajaitoa roho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hakika siku ya leo nimekamilisha kwenu dini na nimetimiza neema zangu kwenu na nimeridhia Uislamu ndio dini. Wakati hii aya inateremka, watu wakagawanyika sehemu mbili. Kuna wengine walilia sana, kuna wengine walifurahi sana. Miongoni mwa waliolia na kuhuzunika akiwemo Abubakar. Wao kukawa na upishani fulani. Wakaondoka makundi mawili yale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka ufumbuzi. Wakaanza kusema wale wanaofurahia, tunawashangaa wanaolia, imeshuka hii aya, tunazidi kushinda ya Rasulullah. Hawa wenzetu wanalia, wanatafsiri ya kwamba ndio mwisho wa maisha yako. Wakina nani wako sahihi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hawa wanaosema ndio mwisho wa maisha yangu ndio wako sahihi. Wakaanza kulia wote.
Allahu Akbar.
Wanalia kutoka moyoni. Wanajiuliza wanaanzaje macho yao kukosa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatakuwaje maisha yao hawako na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa kweli historia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anazikwa ni ndefu sana. Tafuteni kitabu kimeandikwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu nilichokikusudia nataka nitoke hapa alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam niende sehemu nyingine, na hiyo ndio sehemu yangu ya mwisho katika maongezi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wake wa kwanza Bi Khadija alimuoa akiwa na miaka 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Bibi Sauda bintu Zama akiwa na miaka 55. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Bibi Aisha binti Abubakar akiwa na miaka 12. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 12 kamuoa Bibi Aisha. Hajaingia nyumbani kwake akiwa na hiyo miaka 12. Ameingia nyumbani kwake, wanazuoni wamehtilafiana, wako wanaosoma miaka 19 na wako wanaosoma miaka 20 na kitu. Ndio ameingia Bibi Aisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaolewa, kaachwa kwao, aendelee kucheza na michezo yake, kaachwa pale pale. Na hapa kuna mambo mengi ya kujifunza, naomba nenda kajifunze ndoa ya Bibi Aisha. Nikwambie kidogo tu, Bibi Aisha ni katika wanawake ambao wanajua mapenzi kuliko mimi na wewe, na alikuwa akijivuna na kujifakharisha kwa wenzake. Anawaambia wenzake, mimi napendwa sana na Mtume, kwanza hata akiniita jina langu alimalizie, najisikia raha sana. Kwa hiyo tumepata kujifunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kimahaba mke wake hamalizii jina lote. Kwa mfano mimi mume wangu Abdallah, mimi jina langu Mwajuma, yaani alikuwa Abdallah hapaswi kuniita mimi Mwajuma jina lote katika wingu wa mapenzi na mahaba, anatakiwa aniite yani shortcut. Hii sijui itakuwa ni kila mmoja mtazamo wake, lakini inapendeza sana kwamba ni special kwa wewe, yani mtu anakuita hivyo. Bibi Aisha anajifakharisha kwa wenzake, yani jina lake alikuwa halimalizii Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomtaja Bibi Aisha, Aish, amalizia Aisha, yani Aish ni kimahaba, sio vingine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Hafsa binti Umar akiwa na miaka 19, na hapa kuna historia nyingi kubwa ya kujifunza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama koo zote zitakatwa, hakuna koo zitakazopata mafanikio hiyo siku ila koo mbili. Walipotaka kujua maswahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale walioungana kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah, koo ya kwanza tuliopendana na kuungana na kusaidiana mambo yetu kwa ajili ya Uislamu, ukoo huu hautokatwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukoo Wengine waliooa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliooleana. Ndio maana Umar mwanawe tayari alishakuwa na ndoa kadhaa, lakini akataka baada ya kuachika kwa aolewe Hafsa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuiangalia hiyo thamani. Kwa hiyo aliolewa akiwa na miaka hiyo Hafsa, miaka 19. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Zainab bintu Khuzaima akiwa na miaka 60. Zainab bintu Khuzaima na miaka 60 anaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, Ummu Salama huyu ni bintu Abi Umayya ameolewa na Mtume sallallahu akiwa na miaka 65. Lakini pia Zainab bintu Jahsh ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Zainab akiwa na miaka 35. Juwairia bintu al-Harith ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 30. Lakini pia Maria yule aliyezaa naye mtoto mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama watoto wake wote amezaa na Khadija. Huyu ameolewa au amezaa naye Mtume sallallahu kwa ruhusa ya kipekee kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na umri wa miaka 17. Na Mtume sallallahu amemuoa Safia bintu Huyai akiwa na miaka 17 Safia, na mtoto wake wa mwisho Maimuna bintu al-Harith amemuoa akiwa na miaka 26. Hawa ndio wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio miaka ya hawa wake wakati wanaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hoja ni kwamba wanayesema kwamba alikuwa anapenda wanawake, wewe unatakiwa uwe na hoja za kuwashibisha wasizidi kuwa katika ukafiri. Hakuwa anapenda wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alioa wengine ni kuwanusuru kimaisha, kwa sababu kuna sura ndefu inayoelezea wajane, Wajane waliondokewa na waume zao, walifiwa yani. Kwa hiyo namna gani Mtume sama anaweza kutenda wema kwa wale wajane? Wako majumba yao hayana wanaume, anataka apeleke sadaka, anataka wasaidie. Majumba ya wajane hayana wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiwasi na mashaka aliokuwa juu yake, na anataka wasaidie. Mwenyezi Mungu akamteremshia amri ya kuoa wake zaidi ya mmoja, hasa kuwasaidia wajane zaidi. Hilo litakuwa bora zaidi na utawasaidia bila wasiwasi wowote kuliko huo woga unaohofia pengine watu watakuona umeingia kule umeingia huku, kumbe una lengo la kuwasaidia, lakini pengine jamii ikawa ina mtazamo mwingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kusimamia maharibiko yote watu kwa makusudi kumharibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam vile ambavyo sifa yake ndivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kipenzi cha watu, alikuwa ana huruma, lakini alikuwa shupavu, alikuwa jasiri, na katika uongeaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam achukua hii itatusaidia katika maisha yetu. Sifa na mazungumzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo. Kwanza kabisa, akiongea kitu kidogo kinakupa mwangaza, kinakuwa ni cha wazi, yaani jambo dogo linakupa ufafanuzi mkubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akieleza kitu kidogo, tafsiri yake wewe unaitafuta miezi 4 mpaka 5, unashibishwa tu tafsiri na upambanuzi wa kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yani maneno yake ina tafsiri ya jumla. Kingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kufikiri na ni mchache wa maongezi. Kwa anafikiri sana, na yeyote mwenye tabia ya kufikiri atapata jibu la kuliendea kila anachofikiri. Na inapaswa kwa muungwana, kabla hujafanya au kusema, jiulize unataka kufanya nini na kwa sababu gani unataka kufanya. Yaani unataka kusema nini pengine na kwa nini unataka kusema. Naeleweka ninavyozungumza? Mimi nimekusudia kuongea maudhui ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wajifunze matukio yaliyomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na wewe chukulia hivyo nyumbani peke yako na watoto na mumeo na majirani kadhalika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kathura kalamuhu kathura khata'uhu, yeyote mwenye kuzidisha maongezi yake basi hata na makosa yake yanakuwa mengi. Ili mimi nimelichunguza katika usomaji wa Qur'ani tahfidh. Ukijifanya una juzuu nyingi umehifadhi na makosa yanakuwa mengi mengi, lakini ukijifanya una juzuu moja makosa yanakuwa sio mengi. Ili lilitumika muda si mrefu, ilikuwa nina uwezo wa kuambia nina juzuu 5 kuhifadhi, lakini nikasema ngoja niseme nina juzuu 3. Nikasema nina juzuu 3, nikaibuka mshindi, nikapewa mazawadi kede kede.
Lakini ningejishaua kusema nina juzuu nyingi na makosa yangekuwa mengi na wala zile nafasi nisingezipata. Nasema kuongea sana nitazua mjadala na makosa mengi. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.